Sasa naangalia hii kamera.
Naam. Asante mpenzi mtazamaji wa West TV. Karibu kwenye hoja ya West TV Jumatatu ya leo, leo ikiwa tarehe 13 mwezi Februari 2023. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu hapa ni Kelvin Kibet, na studioni tunaye mgeni Bi Roselinder Simiyu ambaye anatoka kaunti ya Bungoma hii. Nataka tuzungumzie masuala mbalimbali, na kwa maanake yeye ni mama, tuzungumze masuala ambayo yanahusu mama na vile vile ni vipi wanachangia katika sekta mbalimbali. Bi Roselinder, karibu sana.
Asante sana Nabangi, nimefurahi kuwa hapa.
Ndiyo. Naam, tutangulizie Bi Roselinder Simiyu ni nani, anafanya nini?
Mi mwenyewe Roselinder nilianza kama mtetezi wa wafanyikazi, nikawa national chair Kenya Union of Sugar Plantation Workers for 3 terms, 15 years. Kisha kuanzia mwaka wa 2007 nikajiingiza katika ulingo wa siasa, na katika siasa nilicontest kama member of parliament Webuye. By then ilikuwa the larger Webuye, haikukuwa Webuye East, Webuye West. Na hapo nilienda tu mpaka kwa party nominations. Kisha 20 nimefanya kazi pia kama director Nzoia Sugar for about 6 years. Pia nimekuwa director Moi Teaching and Referral. Kisha 2017 nika contest then tena kama member of parliament Webuye West. Sikufanikiwa, lakini hii last election 2022 I contested as a woman rep Bungoma County.
Ndio.
So generally nimekuwa mama katika ile hali ya kujaribu kuona ni njia gani wamama wanaweza saidika wakainuka generally.
Ndio. Na kwa maanake tumetokea 2022 katika msimu wa siasa, bila shaka kuna mambo mengi ambayo tunajifunza kutokana na siasa za 2022. Mtazamo wako kuhusu msimu wa uchaguzi ulikuwaje?
Kweli kuna mambo mengi watu wamejifunza. Sasa ukiangalia kama Western baada ya uchaguzi, I want to talk about, nataka niongelelee juu ya sub-counties za Western, Vihiga, Bungoma, Kakamega, Busia na pia Trans Nzoia because it's like, iko kama part ya Bungoma.
Ni kama Western. Ndio.
Ukiangalia hizi counties tano ziko na sub-counties 38. Na out of them zote tuko tu na member of parliament mmoja Busia, Wateso, ni mmoja out of 38.
Waki Mary Emaase
Bas. Alafu ukija ukiangalia MCAs out of ziko karibu one, is it 198 wards, tuko tu na wamama 15
walioteuliwa ama kuchaguliwa?
kuchaguliwa, au ni wale wamechaguliwa, sio wale wameteuliwa, wale elected.
Nominated.
Sasa unakuja unaangalia, for example, uchukue kaunti moja, nataka kukupa example, uchukue kaunti moja kama Nakuru iko na 55 sub counties, alafu yani naweka comparison hata yani sub county ya Kakamega iko na nini nyingi kushinda, iko na wards 55
Kakamega County ina 65.
ina 60 60.
60.
Sasa ukiangalia unakuta kama Nakuru walichagua woman governor, mama senator, wako na members of parliament wanane, wako na women rep MCAs karibu, is it about 10?
Senator. MCAs.
Sasa ukiangalia, yani mimi naongelelea zile nafasi ambazo wanawake wana run against wanaume, si ati siangalii hiyo. Of course nafasi ya woman rep lazima ni obvious, ni mwanamke atachaguliwa.
Kweli.
So unakuja unaangalia sub counties kama hizo na unaangalia generally vile zimejiendeleza, vile wamama huko wako kimaendeleo, economically. Hiyo ni county yenye iko na wamama wenye wako empowered, eh?
Kweli.
Wako empowered na unakuta kwamba wanaongozwa na wamama wenzao. Na ukija ukiangalia Western, unaangalia kwamba Western tuko chini sana, na unakuta kwamba space ya mama Western actually hakuna.
Sijui ni nini kinachangia kwamba mama mmoja tu kama mbunge. Hata ni juzi tu tulikuwa tunazungumzia hili. Sijui sasa inamaanisha kwamba kina mama wamesalia wapiga kura tu, hawasimami ama ni nini kinawanyima nafasi?
Hapana, wamama wanasimama, lakini changamoto ya wamama kidogo ni economic empowerment. Wewe umeona hata hizi kura zimepita. Kama hauna pesa, hata kama uko na ideas nzuri namna gani, lakini hauna pesa, Huwezi onekana.
Utazunguka aje?
Unajua sasa, unajua mtu kama Emase pia labda ashakuwako kwa bunge, so alikuwa tu anarudi kwa bunge tena, so huyo anaweza kuwa na kamuscle.
In first timers.
First timers ni ngumu, unaona? Na unajua huku nyumbani, siasa huku nyumbani watu wanataka umpe ndiye akusikize. Kama hauna, hakuna mwenye atakusikiza. Lakini tunataka kuambia kina mama lazima wageuze hiyo, because sahii baada ya msimu wa siasa, what next? Mama wa Western nini baada sasa wanasiasa hawataonekana. Na ndio nakwambia sasa kuna wamama ambao tulionelea kwamba ni muhimu tuendeleshe conversation ya mama wa Western Province, na ndiposa tukaja, kuna kongamano ya mama itakuwa tarehe 18 hii Saturday, inaitwa Western Mulembe Conference, Mulembe Women Conference. Yani ni wamama ambao wako within Western, either kuzaliwa, kuolewa, tuko na minority pia wako ndani yetu, na unajua Western tuko iko ina encompass watu wengi, but so long as we ni mama na ni wa Western region, uko free kujoin hiyo. Purpose ya hiyo tunataka tuendeleze, tunataka tu engage gender agenda. Unaona, gender agenda, tunataka kuendeleza gender agenda. Hatutaki ikwame because wanasiasa wakimaliza huwa tunataka tuendeleze.
Anapotea.
Na tumeona kwamba hizi sub counties tano zikija, wamama tukija pamoja kwa hizi sub counties tano na county tano, sauti yetu itasikizwa.
County 5.
Purpose ya hiyo ni kwamba tunataka tu engage viongozi. Tukiengage viongozi, tunataka tu engage viongozi kulingana na vile serikali imeweka mpangilio yao, tuone development agenda ya serikali na sisi wamama county governments ama wale viongozi wetu wenye wako watatuingiza wapi? Because unaona most of the forums kama za Western, ukiona wameandika Western leaders, unajua huwezi ona mama hata mmoja.
Wanaume tu.
Wanaume tu ndio ubebana wanaenda peke yao, huwezi ona mama. Na sisi tunajua kwamba purpose ya zile areas zimeendelea, wakisonga huwa wanasonga na mama zao.
Ndio.
They move with their women, they move with the youth. Yani wanasonga three. Unajua sasa hata nyumbani tukipika unatumia meko iko tatu, uzitumie moja na ipike ugali.
Meko matatu. Mawe huwa matatu.
Baba, mama na watoto. To move wote kama Western region na tuone mama wa Western anawezaje kukua economically empowered. Kwa maana unakuta serikali kuanzia 2014, unajua ziko funds nyingi sana, na hawa mama waelewi ni jinsi gani mtu atafanya ili afanye nini, apokee, ama what can you do to access these funds. Na serikali as far as it knows iliweka, apart from zile funds kama NGAAF, hizo zinakuja through the woman rep, kuna Women Enterprise Fund, kuna hata Youth Enterprise Fund, sijui kama vijana wanajua, eh?
Chukua
Kuna AGPO, kuna vile unaweza jiregister. Hiyo ni ukiregister ukiwa na certificate ya AGPO, it means serikali huwa ina set up 30% all of its procurement kwa county government, kwa ministries, wanajaribu kuweka 30% ya women, youth and person with disability. Na ukikuwa na hiyo AGPO certification, ukiapply na upewe, ukiwa hata kama hauna pesa, bank inajukumika kukupatia some money ya hiyo, bora ukuwe na LPO, ikupatie pesa uende usupply, alafu rudi wakati utalipwa, inajua utalipwa. Hiyo ni njia moja ingesaidia hata wamama kuinuka. Aya, tuangalie, hakuna mtu anajua programs za serikali. Tuseme kama ukiangalia kwa hiyo ripoti yao recently yenye walilaunch ya 2022 ya National Statistic ya kutoka kwa Statistic Bureau. Ukiangalia zile bilioni kama wanasema serikali ina import, unasikia? Wanasema serikali ina import sukari, ina import asali, ina import molasses.
vitu ambavyo vinaweza fanywa hapa.
Vitu ambazo county government ikiwa engaged na iseme ndio tunajua serikali iko na hii mpangilio, can we set aside this amount of money, tuone ni jinsi gani kina mama wanaweza saidika, ili hata serikali iko na mzigo mdogo wa kuimport, Wamama nao wafanye nini? Wapate hiyo pesa. Instead of the government going out to import. Unakuta hata kama vitu kama vegetable oil. Na unajua ukiangalia kama Western region, environment yake ni nzuri sana for growth of such crops za ku create vegetable oil. Lakini kwa vile hawana ufahamu na hatuna watu wa kutuletea ufahamu kwamba hii ndio agenda ya serikali. Na ikiwa hii tu county governments zimejicommit, because ukiangalia hizi county governments tano saa hii ile pesa zina receive annually ni 50 billion, ziliongezeka. Saa hii wana receive hizi counties tano zina in total is about 49 something billion per year. Wameset aside pesa kiasi gani kusema hii itakuwa agenda ya kugrow mama ama unajua kuengage so that mnajua vile na nyinyi mtafaidika kivipi.
Ndio.
Hizo ndio purpose ya hiyo engagement. Baada ya siasa, kuna wamama ambao tunasema hapana, lazima tuendeleze hiyo agenda.
Agenda. Na ina maana kwamba mmekuwa mmefinyiliwa kwa muda mrefu. Sasa mnatafuta space yenu wenyewe.
Lazima. Unajua, wacha nikwambie Nabangi, unajua wanasema sometimes to be recognized, unajua sio utakuwa hapo useme please please.
Tafadhali.
Lazima sasa wamama wamesema okay, si kwa ubaya. In Western Province, for example, hizo counties tano, si ati wababa hawapendi wamama, but they only like them when they are looking at them as wives. Nasikia mtu, mimi niko na bibi tatu, mimi niko na tano. But ikija upande ya mambo ya development, wanaona mama hana haja ya kuwa engaged. Wewe ukiangalia kama sahi, hata upande ya health, Kwa NHIF, wewe kama ni main contributor, so unajua spouse unaweka mmoja.
Ndio.
Sasa kama ni wanne au wengine unaona?
Wengine wanajitegemea eti.
Sasa unakuta huyu mama amekuwa disadvantage hata upande ya health, kwa sababu contributor ni mmoja na ule amechagua mmoja, nyinyi wengine mtajipange vile mtakuwa.
Mjipange.
Aya, ukija ukiangalia hata mambo ya masomo, unakuta mwanamke, ukitaka kujua wanawake within Western academically wamekuwa disadvantaged, unaangalia unakuta kwamba katika shule za chekechea ukiangalia wale wana register boys and girls, the number is almost the same. Lakini vile wanaendelea kimasomo unakuta nafasi za wasichana wale wanaendelea, population ambaye inaendelea mpaka chuo kikuu ni ndogo sana. Unakuta kwamba vijana wana hiyo advantage ya kuendelea na wasichana hawana hiyo nafasi ya kuendelea kwa masomo ya juu, because they would rather mkiwa kijana na msichana sahi, wakati pesa iko haba, wanaamua kijana afanye nini, msichana afanye nini, angoje kwanza.
Asome. Abaki.
Sahi wakati maisha imekuwa ngumu hivyo, wasichana wanakuwa, yani female are really academic, educationally wanakuwa disadvantaged sana, because baba anataka kijana asome, wanaambia msichana, wewe ngoja, hivi karibuni utaolewa. Si unaona? Na kweli one funny thing, nilikuwa naangalia statistics tu pia niangalie hizi adult education. Ukiangalia enrollment tena kwa hizi sub counties tano, utakuta enrollment ya wamama it's double ya wababa. Tuseme adult education, unakuta wamama yani wana hiyo hamu ya kujiendelesha kimasomo.
Adult.
Sasa wengi wanajaribu kwenda shuleni, na ujue kwamba mama akisoma atakuwa na njia nyingi za uwezo zaidi wa kusaidia jamii yake kuendelea kushinda yule ambaye hana masomo.
Ndio. Na tunazungumza hili tukitafuta pia nafasi. Je, patakuwepo na nafasi ya kiukweli ya kwamba mkishaeka kama Western Mulembe Women Conference muje pamoja, msukumo wenu mnahisi kwamba hii ndio mbinu ya kipekee ambayo mtatumia sasa kujionesha?
Si kujionyesha, tunataka kuengage. Kwa maana ile njia tunasema tunataka kuengage, kwa hiyo group ina wamama from different cadres, talent, taaluma tofauti.
Taaluma tofauti.
So kuna wale wanaelewa, wanashika hiyo document ya serikali wanaichambua kabisa. Tuseme kama saa hii watu wanaambiwa msiende mchukue Hustle Fund. Na unajua hiyo Hustle Fund inasaidia watu wengi sana, iko watu wanabenefitishwa sana. Tuseme let's say nilikuwa naongea mambo ya import. Serikali inasema inataka kuimport asali. Nyinyi mko group ya wamama, muna county government imewapanga na labda ile pesa imewapatia haitoshi, because maybe kununua mzinga moja is about 4500. So mnataka mkuwe na apiary and maybe you're looking at maybe even Keeping an apiary yenye ile, yani hiyo mizinga, mnasema ku make sense, wacha tuweke mizinga 100 because nyuki hazikuli. Bora uweke maji hapo, hizo zenyewe zinajileta, because tuna aim kwamba kwa mwaka tuwe tuna supply kiasi fulani ya asali that will go towards your import market.
Tatafuta.
Yani badala ya serikali kuimport, itatumia hiyo asali, so inunue at, negotiate, inunue at the price yenye inatumia kuimport. So unaona?
Ndio.
So tunasema hizo pesa vile ziko, kuna wale watakuja na wakieleza kina mama, na unajua mkisemezana, hata Biblia inasema, unajua mkitembea wawili, unajua ukitembea peke yako ni rahisi kuwa attacked, lakini mkitembea wawili, wakati utavamiwa, kuna mwingine atafanya nini? Atakuja kusaidia. So ni mambo tu ya kushikana, yani let's yani kama kamba ile iko na twines tatu, unajua kukatika sio rahisi.
Ehe. Kweli.
Sasa basically ndio hiyo kitu kama hiyo Mulembe, Western Mulembe Women ni kama hiyo kamba ya nini tatu.
Women Conference.
Tumeona tukiengage as a group, because mkikaa na leaders wote, tuseme kama mnataka kuengage counties, mko mna engage county government wote, watawasikiza and you can be on the same page. Although hiyo itakuwa na iko na chapters. Kuko na hiyo conference ya wamama, chapter ya Bungoma, kuna chapter ya Kakamega, kuna chapter ya Vihiga, kuna chapter ya Busia na kuna chapter ya Trans Nzoia. Hata hivyo tuko na chapter ya Mombasa, tuko na chapter ya Nairobi, kuna chapter ya Eldoret. So what we are saying is, so long as wewe ni Mlembe, tumeona kwamba unajua umoja ni nguvu.
Kweli.
Mhenga alisema. So hapo ndio tuko sasa. Tumekuja pamoja to harness umoja wetu.
Na pamekuwepo na tatizo hili la kuzungumzia two-thirds gender rule, usawa katika kujumuishwa katika serikali ya kaunti na hata zile za kitaifa. Ina maana kwamba mtakuwa na msukumo wa kiasi kwamba mtahakikisha kama ni nafasi za ajira katika kaunti pia kina dada wawekwe hapo.
Sisi ile kitu tunataka tu ni kwamba yale yanatakiwa kufanywa yafanywe. Unajua kuna ingine watu mnapitwa kwa sababu mtu amefanya through omission, mtu anaona hajafanya. Lakini tunasema tunataka hizi groups, various groups zitaendelesha hiyo agenda ya Mulembe Women at the various chapters. Agenda itakuwa moja, but tutaiendeleza in our various countries so that tuwakumbushe, wakikaa wakumbuke. Tunajua tuko na viongozi wetu wa mama ambao wamechaguliwa.
Ndio.
And that means tunapofanya hii, hata hii conference tunafanya, wako mbele. We are not undermining anybody. Tumewaweka mbele, lakini tunawaelekeza because hata sisi, because kama the last time watu walienda kuona Mheshimiwa Ruto, uliona tu ni na tulikuwa tumechagua wamama. We had elected our women rep were there.
Wanaume ndio walienda.
Sisi tukashangaa, kwani leaders, sisi tuko na leaders. Tumechagua Bungoma, tumechagua Busia, tumechagua Kakamega, tumechagua Trans Nzoia. Mbona hawa wamama, kwa nini mbona wanaonekana kama sio leaders na hawa wanaume? And then it is also important kwamba wamama wajue kwamba sometimes unajua mama anaelewa wakati mama anafinyika. We know what women go through, particularly mama wa Western. You know, these are very resilient and very patient women. Hakuna wamama wavumilivu kama wamama wa Western. Hii Kenya yote. I can tell you, hiyo nakwambia for free.
Wanapitia mambo mengi.
Wamama wa Western, they are very ni resilient na tena ni very patient. They are always hopeful kwamba there is a better tomorrow. So kuna hii kongamano haina ti wewe ni class gani ama nini, so long as wewe ni mama na ni wa Western na unataka kujoin, it doesn't matter. Mama, vijana, tuko na wasichana wetu pia wako, because hao ndio watakuwa mama wa kesho.
Kweli.
So for purposes of ya kuendeleza mpangilio, tuko pamoja, whereby na unajua kawaida, unajua mama akiwa watoto pia wako, because si rahisi mama akule hajajua watoto wake wamekula, mpaka ibaki.
Kweli.
Isipobaki atajifanya tumbo inamuuma.
Lakini vile amepima na macho ameona hapa. Lakini unajua baba akifika, kama ni kuku umechinja, anataka yote nusu.
Na pamekuwepo na dhana kwamba kina mama mrengo wa kisiasa kidogo utasumbua, labda ndio maana mnakuja pamoja kwa ajili ya kuangazia mambo yote ya kijumla, iwe ni siasa, iwe ni uchumi.
Sisi kama Mulembe Women, hakuna hapa mambo ya mrengo wa siasa. So long as you're a woman and you're from Western. Hiyo tu ndio qualification unatakiwa ukuwe nayo. Hatutaki kujua sijui uko mrengo gani, sijui uko mrengo gani. Tunataka tuangalie serikali hizi ni nini zimewekea wamama, na tunaweza through our county governments. For example, let me use Bungoma County. Hizi bilioni 11 yenye serikali ya Bungoma imepata, ni kiasi gani inaendelea kufikia wamama, because iko na department ya gender and youth. Ni asilimia ngapi imeweka kufikia wamama na inataka kutumia mbinu gani? Na pia wamama wajue kwamba kuna pesa through Women Enterprise Fund. Wanasaidia wamama hata wanapewa pesa wanatumia kufanyia table banking. Kwa nini hatu benefit kwa hizi vitu? Pesa iko lakini hatuna hiyo information yenye tunatakiwa tushike hizo pesa na tutumie. So purpose ya hii ni kwamba wamama wafunguliwe macho na wajue, and then there will be engagement with our leaders. Because tuwezi sema kama sisi wamama pekee, no, we will engage with our leaders. Na kuengage tu kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu we will be engaging from a point of no. So unaona, tunajua serikali imewekelea kiasi fulani hii, mtatusaidia aje ili wamama waweze kufikia hizi pesa zenye zimewekwa hapa, because on their own labda hawataweza. Sasa hiyo ndio mpangilio kama hiyo ambayo tunayo.
Pamekuwepo uvumi sana ya kwamba kina mama nyinyi ni adui wenu wenyewe, na hata kwamba mkipangilia mambo ambayo mnapangilia bado kuna wale ambao watawaangusha. Sijui mtafanya vipi tofauti awamu hii.
Na unajua ukikuta wale wanasema ati wamama ni adui wa wenyewe, ni wanaume.
Na mchaguani, wanasema kina dada mchaguani.
Okay. Ile shida kweli tu, shida wa mama si ati hatupendani, lakini unakuta kwamba kidogo support ya wababa ndio inaletaga wamama wanakosana. But if we can know that I am my sister's keeper, si unaona? Si ati tunaendaga tu kupiga kura ati bora kiongozi. Hapana. Kama huyu mama ni kiongozi bora, mpe kura. Because at the end of the day, baada ya kura, unajua sasa hivi vile kura zimeisha, sasa ndio leadership abilities za watu zitaonekana. So wamama wanahitaji ule, kama ni mama mwenzao, waangalie zile counties, wajione. Kuna wale ndio pia, sikatai, kuna wamama wengine pia huchaguliwa na wakazembea, lakini mimi ile naamini kwamba mama akiwa in leadership, sisi huwa na roho ya utu. Tukifanya kitu, hata wakisema, lakini kidogo kuna hiyo roho ya utu, utafanya hii, utafanya hii, ufanye hii, because unajua you're supposed to be accountable to the people who elected you. Na hii kasumba yenye wamejaribu kutuwekea kusema sisi wamama ni adui, hiyo that is we are doing it. Kwa nini tukue adui ya sisi wenyewe? Unakuta we are living five of us in a home. Why is it when it comes to elective positions now we think, tufikirie kwamba wewe mama haufai? Hapana.
Ndio.
Tunataka sasa ndio mwanzo tuna create forum ya kusemezana sisi kwa wenyewe, na tunataka tuendeleze hii, tuendelee na hii kusemezana hata ifike 2027, tutaendelea kusemezana hata beyond that, because muhimu ni kuona kwamba huyu mama unamuinua aje economically ili na yeye ajiwezeze kujishughulishia mambo yake. Unajua if she can do her own thing, hatafuata mtu kwa sababu ya shilingi 50. Lakini unajua mama huwa anafikiria, anaangalia, anasema kwa hiyo nyumba takuwa na kasukari. Sasa anaangalia hiyo 50 bob atanunua sukari glass moja. So unaona? So hiyo inamtuma aifate na sio kupenda kwake. So tukimwezesha economically akuwe empowered, 2027 it will be a different story.
Kweli. Asante. Hiyo ni awamu ya kwanza tu ya mazungumzo hapa katika Hoja ya West TV. Tunazungumza na Bi Roselinder Simiyu ambaye anatoka kaunti ya Bungoma na washaanza mchakato wa Western Mulembe Women Conference ambayo ashataja kwamba tarehe 18 watakuwa wanazindua na kuanza kirasmi. Ni awamu ya kwanza tu mazungumzo hapa katika Hoja ya West TV. Awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao. Usikwende mbali.
Naam, karibu tena katika awamu ya pili ya hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet, na mgeni wetu studioni leo ni Bi Roselinder Simiyu. Anazungumzia mambo mbalimbali na pia kongamano hili ambao wameandaa kama Western Mulembe Women Conference ili kuangazia masuala ambayo yanahusu kina mama hapa kaunti za Magharibi. Karibu tena Bi Roselinder.
Asante sana.
Sasa ningependa kwa maanake ushataja agenda ambayo mtakuwa nayo. Je, patakuwepo na balance ya kwamba mnaangazia mambo ya kike sana, lakini mtoto wa kiume katika magharibi pia anasahaulika na hata taifa kwa jumla? Agenda yenu hii mnasukuma tu kwa nini mambo ya kina mama na mvulana, mtoto wa kiume anaachwa wapi?
Unaona, the gender agenda, ukiangalia, tuseme ukiangalia Western, most, kama ni kijana angekuwa ako threatened, hangekuwa in all those leadership.
Yes.
Nimekuhesabia tu, tumeanza tu kidogo nikakuonyesha in leadership wamama wako wapi na wababa wako wapi. So boy child hakuna mahali ako disadvantaged. The only disadvantage maybe sai currently unaangalia boy child ana undergo most of them is because wababa wameamua kuwa absent in their sons' lives. Lakini wakiwa present they are not threatened because wababa wamehold viti zote, pesa zote, they are the ones controlling. So tunaangalia tunasema hii gender agenda ni kwamba tunauliza mpangilio hasa ya women, youth, persons with disability katika county iko wapi? Wakati wana plan, tunaelewa ya serikali we can access, lakini tutajaribu tufuatilie hata za counties ziko wapi. Tufunze wamama pia wakuwe wajue muhimu wa kuwa na hizi wakati kuna public participation ya mjadala fulani, the importance ya wao kuwa hapo, because ukiangalia kama sahi tuseme Western, apart from sahi tu ndio kiangaza iko, lakini these are counties zenye zimebarikiwa na mvua, na ukiangalia hata hasa upande wa ukulima, tumebaki unakuta wamama huko nyumbani wanafanya ile ukulima ile ya zamani yenye haileti faida, because ukiangalia climate ya huku na ya Nakuru ni the same. Wanalima, wanafuga, hata huku tunafuga ng'ombe na pia wanafuga ng'ombe, lakini unajua huku Western naweza kuwa na ng'ombe yangu labda inanipa maziwa lita 2, si unaona? Na huyo labda ana ng'ombe moja inampa hata lita 30. So ndio tunasema tunataka kujua agenda upande ya tuseme kilimo, mna mpangilio gani? Upande ya masomo mna mpangilio gani? Upande ya business development mna mpangilio gani? Na even mambo ya policies za kila county, ni nini mnasema ambayo mmekubali na mmeweka chini kwamba tumekubali tutafanya hivi, yani waweke zile targets ambazo ziko measurable. Unajua ukisema tu yes they will be empowered, hapana, tunataka to set targets zile zenye tunaweza rudi nyuma na tuangalie na tuseme kweli tulipoanza tulikuwa hapa, sasa tuko hapa. Ni mambo tu ya economic empowerment ya wamama tunahitaji.
Na kuna mambo ambayo lazima tufanye tofauti, kwa maanake kwa muda mrefu kama unavyotaja kilimo, ya kuwa unafanya kilimo kikawaida tu, kama ni biashara kikawaida tu. Sasa tuta inject damu gani mpya hii ili kuwezesha watu
Tuseme unaona kama county government wakati ina plan, unajua lazima ipurpose vitu zingine kuachieve. Tuseme kama county government ijue hii mwaka wakati tumepeleka watoto kusomea zile, tumelipia wangapi wenye wanadifanya diploma course in agriculture Egerton. Yani county ina purpose iseme this year wacha tupeleke watoto 10 wenye wako sponsored by the county government waende wasomee hata kama ni diploma agriculture, ili wakirudi. So huwezi plan kuendelesha ukulima na hauprepare manpower yenye itasaidia hiyo ukulima kwenda juu. You be doing zero work, because kama zamani tulikuwaga na wale watu walikuwa wanaitwaga
agriculture officers ama extension?
extension officers wenye walikuwa wanatembelea. Nakumbuka nikiwa mdogo wanatembea wanakuja hata wakati wa kupanda mnakuwa advice na watu walikuwa wakifanya vitu kisawasawa, alafu unakuta mavuno na kila kitu inakuwa sawa. So lazima saa hii county government yenyewe ijikae chini na ikuwe na data. Okay, tunataka kuendeleza upande wa kilimo, tuko na support staff yenye iko professional kwa hiyo mambo wangapi, so that tunajua kutakuwa na watu kwa field wakisaidia wakulima kufanya vile tunataka. Aya, ng'ombe, Kama tunasema watu wafanye kilimo ya maziwa, walisema wanataka kuamsha Kitinda. I want to talk about Bungoma because naelewa more about Bungoma. Wanasema tunataka kuanzisha Kitinda. Mkitaka kuanzisha hiyo Kitinda, ni wakulima wangapi mmefanya data, mnajua mna produce maziwa kiasi gani? Unajua mwezi sema tu mnataka na hamjielewi. So ndio tunasema vitu kama hizo, yani tufanye kilimo ile yenye iko bora. Na huyo mama sio lazima atoke kwa mlango yako, because kama anafanya kilimo, kama tuseme anafanya poultry keeping, hiyo ni kitu anaendeleza hapo. Mwangalie, tuseme kama ni chakula, wale poultry keepers wanataka kufuga kuku na ni kuku aina gani, chakula tutawasupport aje ili hizi kuku nazo zifike kwa market na huyo mama aweze pia kuona faida ya ukulima. Hizo ndio vitu tunasema tunataka tuongee. Alafu ukiangalia, nilikuwa naangalia pricing ya cereals. Ukikuta the most expensive cereal yenye inauzwa 101 per kilo ni finger millets, ikafuatiwa na maharage, ikafuatiwa na sorghum. Na ukikuta hizi vitu zote si ni vitu zinaweza kuwa grown hapa, na ukikuta kwa market hizo ndio cost yake iko the highest. Hiyo ni kulingana na statistics za last year 2022. So mbona wasiende waangalie zile vitu zenye zina umuhimu na watusaidie, wahakikishe kwamba ile mbegu wanapewa ni mbegu iliyo bora, because sio lazima tu wanasema ati wasupply ati watu wapande ile mbegu inasupplyiwa tu ni mahindi. Mbona wameignore hizi crops zingine ambazo market price yake iko juu? Wasiangalie na waangalie, waseme hawa kama ni sorghum tutawapatia mbegu na mbolea mpande, ili wanajua sokoni ukiuza bei iko marudufu. So ndio tunasema hizo vitu zote zina need engagement, na inatakiwa engagement na watu wenye wanaelewa kunaendeleaje huko nje. So wakija wakiengage, hata kama ni hawa leadership wenye wako, mna engage kwa mambo yenye hata hao wanaona kweli you are speaking from a point of knowledge. Alafu sasa inakuja ni ile tu wawe sasa wenyewe wawajibike wafanye, lakini so long as mumekubaliana vile yale maneno yataendelezwa, and maybe you'll keep on monitoring kunaendelea vipi. Na unajua wakijua you're working in partnership, it's just a matter of partnering, because tuko hata na NGOs nyingi zenye zinakuja, oh, poverty eradication. Unajua wengine ni kusema tu hawafanyi, lakini sasa tukiwa na ile timu itakuwa ikishirikiana na kuona kwamba ni vile wanasema ndio vile wanafanya, within a short while utaona mwanamke wa Western pia ameamka, na pia wao pia wanaweza endeleza familia zao. Kwanza wakati huu ni wakati mgumu sana wa kina mama. Wamama wako na wakati mgumu kwanza sasa hii wakati wa shule tena wakati ni mgumu kabisa. I know that.
Najua kwamba msukumo ambao mtakuwa nao, sauti za kina mama zitatoka, lakini ushasema kwamba utakuwepo ushirikiano, lakini viongozi ambao wako katika nafasi sasa hivi ndio policy makers wetu. Itakuwa ni ushirikiano wa kuhakikisha kwamba wanafuatilia, ama ni msukumo ambao baadaye utageuka uwe ni kwamba mnawahujumu?
Sisi hatuingii hapo kuhujumu mtu yoyote. Unajua just like mwili, it has different body parts.
Viungo vingi vinafanya kazi tofauti, complement each other.
Vingi tofauti, but zote kufanya kwa mwili moja, si ndio? Hivyo ndio tunataka tuwe tu complementary. Si ati hatusemi governors wetu hawafanyi ama nini, wanafanya kazi yao tena wanafanya sawa sawa, lakini tunasema tu sisi tunataka sasa kama wamama pia tunasema tunataka tukue included mambo ya policy decision making, tunataka pia pia tujulikane wamama wako, unaona, na sio tu wako tu wanaonekana na wako na wanaeleweka, si unaona?
Ndio.
It's just a matter of kueleweka. Na wewe unajua ukiwa hata na mama, hata kama anafanya mambo yake nyumbani, she's economically empowered. Unajua Nabangi ukitoka hapo unakuta alibuy fish, labda ni kachapo unakula na hukutoa pesa. So unajua hata maisha yako pia inakuwa mzuri.
Inaendelea kuimarika.
Si ati ile sabuni ya kutoa hii kuosha hiyo shati uombe, ukitoka asubuhi anaambia kuanzia chumvi mpaka kibiriti.
Uombwe.
Inatakiwa ukiondoka nakwambia daddy good day. Because anajua hizi vitu zingine ukija anaweza shughulikia. Na uliangalia juzi statistics ilitolewa, tuseme Bungoma County, wakasema ndio county yenye wanaume wanapiga wanawake sana, iko juu number 1.
Domestic violence.
Na unajua hiyo domestic violence inakuja kwa nini? Umaskini. Na unajua hiyo umaskini kwa nini? Wamama hawana, lazima waombe, na baba kwa sababu hana anakuwa frustrated, sasa anatumia hasira kusubdue mama.
Labda mama amemkumbusha mtoto alifukuzwa, school fees hakuna.
Akuwa mkali.
Amekuwa mkali because labda alibeba mteja kwa bodaboda na hakumlipa. So unaona? So hizi vitu lazima zichunguzwe. Na hiyo si ningependa sana wakuu wa Bungoma County, hiyo sio kitu ya kuchekea, washughulikie hilo jambo. Why does Bungoma have to lead in domestic violence? Na unajua sasa hiyo ni kuhujumu kina mama. Those are gender based violence. Mama anahujumiwa kwa sababu yeye ni mwanamke na hawezi pigana. And those are some of the things we are saying. Tunataka tusaidiane ili vitu kama hizo zipunguzwe.
Pamekuwepo na vizuizi kama unavyotaja tu ya kwamba kina mama wengi hata wanaume waruhusu kwenda kazi na kadhalika. Vizuizi kama hivi, mnadhani kwa kutumia Western Mulembe Women Conference, kongamano lenu litakuwa linasukuma hili ya kwamba kina dada wakina mama wajitoe mambo ya kukaa nyumbani tu mlangoni?
Unaona, kwanza saa hii juzi kotini kuna jaji mmoja alipitisha akasema in marriage saa hii hakuna ati oh, nilikuwa housewife ati 50-50 ati na ama uprove nini umecontribute.
Ndio. Toka na kile ulicholeta.
Unajua huyo jaji hasaidii ndoa za watu. Why? Because huyo mama mwenye ameketi, wewe Nabangi kitambo ufike hapa, naona uko sawa sawa, umevaa vizuri, tai iko sawa, iko mtu amekushughulikia, iko mtu umemwacha nyumbani anashughulikia watoto wako.
Ndio. Kweli.
Ukiingia kwa meza, ukiketi hivi, umeletewa eh? Hata soksi zitatolewa, tai ichukuliwe iwekwe, si ndio? Ili wakati unakuja hapa you are able to be more productive. Kwa nini useme huyo mama hacontribute kwa wewe kukuwa Nabangi, kukuwa kwenye hii television? Ati akitoka wakati itafika labda mkikosa, akitoka unamwambia hapa. Unajua hiyo itafanya wengi wataona what is the point kama sifanyi kazi, because kama si contribute mimi ni housewife, na unajua hiyo ni jukumu which was God given. Na unajua hata hapa Western wamama wengi ni housewives, so unaona, but they have the responsibility ya ku create family life, kulinda familia zao, watoto na wabwana zao. So ile kitu tu mimi nashangaa kwamba tukiwa na judgments kama hizo, nili expect hata kusikia kanisa ikiongelelea jambo hiyo, sio sawa. That is not fair before God, because huyu mama kuna ile mambo anakufanyia ndio wewe unakuwa comfortable, unacheka, unafanya kazi yako sawa sawa. So she contributes kwa wewe kuwa kufanya kazi yako sawa sawa hapa. Na unajua huyo ni mama anaamka kuanzia asubuhi, labda anaamka saa 10 hujaamka, na atalala kama wewe ushalala, na ataamuka tena kama wewe hujaamuka. So how do we say that they don't contribute?
Ndio. Sasa kuelekea mbele, kwa maanake mshaanza mchakato sasa, mnaona mchakato huu utawafikisha wapi kama miaka 5 hivi? Plan yenu ni gani?
Sasa wakati wa conference hii Jumamosi, it will set the agenda of what we are going to engage in. Ingawa mostly zile vitu kidogo nimemention na issues za economic empowerment na kukua katika hiyo nafasi ya mambo ya policy, kukua, yani kuparticipate kama Wakenya wa Western Province. Yani tusikue others, tukue tu kama Wakenya.
Mko kwenye meza ya maamuzi.
Yani tujumuishwe katika decisions zenye zinafanyika, hata mambo ya, na unajua hawa mama ukiwa involve, they are very good, they are hard workers. Wewe hata kwa shamba kama unataka mama akupali, ukitaka watu wakupalilie, ukitafuta wa mama, they do a better job than the men because they are very keen on how they do it. So tuangalie tuone ni jinsi gani how we can now move on. Na I think leadership haina shida because hakuna mahali tunataka kuhujumu leader yoyote. Tunasema sisi wote, there is space for everybody. Sisi wote tushikane mkono. Tunajua viongozi wetu wako hapo na hata viongozi wetu wa Western wote wamealikwa katika hiyo conference. So hakuna kitu itasemwa yenye they will not be aware of. And most of them, they are even aware of what is happening na wanakubali, wanasema itatusaidia. Tena ukiangalia, tunataka kuona vile hizi counties za Western, unajua tukianza for the first time tukihave a movement yenye ina operate as a block, tutawezesha kumove as a Western block, na ni muhimu sana. Wewe unaona hata East Africa inajaribu kuongezeka kuongezeka as a block because there is power in moving as a block. Na najua hata hao viongozi wetu ambao wako mbele pia wanafurahia mambo ya kumove as a block.
Because you can be able to quickly come up with a decision, na hiyo decision moja yenye mmekubaliana mnasonga nayo. Unajua kumekuwa kidogo hii kushikana Western imekuwa chenga.
Shida
Lakini maybe through women it can happen because wamama tukikubaliana, why not?
kwa kina mama kweli. Na sasa tunaelekea kuhitimisha, lakini ningependa uzungumze na mama ambaye anatazama kwa sasa, anajiuliza kwamba je, ili nifike eneo ambalo mtatenga tarehe 18 hiyo itakuwa ni wapi, na hasa mtie moyo yule ambaye bado ana sita sita, anasema hii itatumika kisiasa tu.
Kwa ni kueleza kina mama kwamba hii ni mara ya kwanza ambayo wamama wanasema tujishughulikie, yani tujishughulikie.
They are standing up for themselves.
Yani ku unleash, tunataka ku unleash ile power ya Mulembe woman.
Ndio.
Sasa tunasema kina mama wa unleash hiyo power ya Mulembe woman ili tujitokeze wamama. Na kongamano yenyewe itakuwa MMUST, Masinde Muliro University, Kakamega. That is the first conference we are having. Lakini tumekubaliana itakuwaga rotational so that each sub county, ile kila county itakuwa na nafasi ya kuwa host mpaka zote ziishe, tena tunaanza tena. Na hiyo kongamano saa hii kujoin kuwa member of that unalipa shilingi 1,000, but tunasema hiyo sio mwisho. Kuna chapters zimefomiwa kwa kila sub county, iko na chapter yake. Wale hata hawataweza kukua wataendelea kuenroll na kukua members na haya mambo ambayo tumeongelelea, ili tujue ile uzuri ya ile yenye serikali imewekea wamama, tutafanya aje na itufikie, because tusiposhikana na tuelewane, vitu nyingi sana mzuri zitatupita, na watu wengine unaona wanaendelea, lakini they are using the money that you are not picking. So wanatumia hiyo pesa, wanaenda wanaambia iko pesa hapa watu hawachukui, na wanajiendeleza. So tunasema tunataka kukua that forefront, kwa tujifunze, tutatumia, kutakuwa na professionals, tutafanya kazi na wakubwa wenye wamekuwa elected, we will work with them, hakuna kuundermine. So leaders, I think they are not fearful. Wanajua agenda ya hawa mama is basically kuona kwamba sauti ya mama wa Western pia yeye anasikika.
Asante, asante sana kwa makala hayo na kuzungumza kuhusu kina mama. Najua ni mambo mengi tutazungumza tunapoendelea na Western Mulembe Women Conference ambayo mshaanza sasa tarehe 18. Itakuwa ni mchakato ambao utakuwa unaendelea na bila shaka mambo mengi yatachipuka, tutakuwa nazungumzia mengi tu. Asante kwa Bi Roselinder Simiyu ambaye amefanikisha leo makala ya Hoja ya West TV na kutakia kila laheri, na wasalimu kina mama, waambie tuko pamoja nao katika msukumo huu ambao mnao.
Wamama wa Mulembe wajue ni mama strong.
Ndio.
Hata wenyewe wanajua mama iko ndumbu sawa sawa.
Ndio.
They are very strong and very resilient.
Asante.
Na tuendelee hivyo.
Shukran, asante sana mtazamaji wa kufuatilia Hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Kwa niaba ya mgeni wangu studioni tena Bi Roselinder Simiyu, asante kwa kutazama. Wakati mwema.